Naitwa Hilali Suleiman Vuai, mzaliwa wa Jambiani Mwendawima, ninayeishi Jambiani. Umri wangu ni miaka 79. Kusema kweli, tunazungumza mengi kuhusu mambo ya siasa, lakini kinachozungumzwa kwenye amani ya nchi, hakuna siasa ya CCM, hakuna siasa ya vyama vyovyote vingine. Inatakiwa amani ya nchi, na amani ya nchi si ya mtu peke yake au ya chama fulani. Hiyo ni ya kila mtu wa kila silka, awe mdogo awe mkubwa, awe miaka mingapi, awe 100, basi anatakiwa awe na amani. Nchi ikiwa haina amani, nchi hiyo haikaliki na wala hakuna lolote litakalofanyika nchini, vijijini au mijini, halifanyiki lolote. Kwa hivyo ninachowasihi ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, wanangu, mtu yoyote akishamaliza kupiga kura basi aondoke kwenye kupiga kura, ende zake nyumbani, akabaki angojee matokeo. Hawezi kwenda kupiga kura, nadhani hutokuja kuchukuliwa. Kwa nini hukwenda kupiga kura? Baki nyumbani ili nchi iwe na amani. Pakiwa na zogo hapa petu Tanzania au hapa petu Zanzibar, basi hakuna lolote litakalofanyika. Huendi kondeni, huendi pwani, huna lolote utakalolifanya wewe, roho ikakutulia. Na sana zogo hii itawafikia mama zetu wanawake na watoto wadogo. Wanawake na watoto wadogo, kama itatokezea zogo, Mwenyezi Mungu atujalie isitokee zogo hii. Wanawake, kwa sababu mwanamke ana imani na mwanamke ndo mwenye uchungu wa mtoto. Akiona kuna zogo, basi mtoto wake huko nje atatoka mara keshapigwa bunduki, anakufa mama na mwanawe. We baba mtu hupo huko huko kivueni, huko huko kachimbe sehemu, au huko huko kuumbi umekimbia. Kwa hivyo hili amani, amani, amani ndio tunaikubali nchini. Amani ndio inayoleta maendeleo. Hata Mwenyezi Mungu kaamrisha kitu amani, kupendana. Tuacheni mambo ya siasa. Haya mambo ya siasa kila mmoja na lake, ende akavoti, aondoke, ende na safari zake. Wewe kura ni haki yako, amani ni wajibu wako. Kwa hivyo hakuna atakayekukataza wala kukuuliza umekwenda kumtilia nani. Ni haki yako peke yako chumbani.
Kura haki yako, amani wajibu wako.